Popote pale ulipo, karibu ndani ya Coco Asubuhi 98.9 ladhayapwani ndo mpango mzima. Mimi wakoto wananiita Anita Santuri,
Ukiniita Joseph Marwa hautakosea, ukipendwa na nita msema kweli.
na ndani ya studio kama tulivyokujuza hapo awali tuko na wageni wawili, na wageni hawa machoni kwenyu wanaweza kuwa sio wageni, manake ni watu labda mnawaona mitaani kila wakati, lakini kuna wengine ambao hawawajui na hawafahamu. Lakini naomba tu kwa kifupi niwapatie bonge la introduction kabla hatujaendelea. Mbele yangu kabisa, kwa wale ambao wanafuatilia katika social media, tuko Facebook, tuko Instagram na pia tuko X live, na pale YouTube tuko live. Upande wangu mbele yangu kabisa kuna, naomba nikuite daktari, dokta, ama unataka niliweke mheshimiwa madokta? Mimi napenda dokta maana liko na hadhi kubwa sana. So tubaki hapo kwa dokta. Mbele yangu niko na Dr. Amos Ndege ambaye ni afisa mkuu wa afya hapa kaunti ya Kilifi, haswa kwa watu wa umma. Karibu sana.
Asante.
Karibu ndani ya Coco na tunashukuru sana kwa ujio wako.
Asante na wasikilizaji za saizi, mwaendeleaje majumbani?
Wako salama, nina hakika kabisa, maana tulivyoanza tu hivi walipiga simu wakasema tuko salama, tuko salama, tuko salama. Alafu na upande wangu wa mkono wa kulia niko na Mama Christine Mataza ambaye ni afisa wa chanjo hapa kaunti ya Kilifi. Karibu sana mama.
Asante, asante sana, nimekaribia na kwa wasikilizaji wote habari za asubuhi.
Naam, unajua wakati ukiona si rahisi afisa wa usalama ama afisa wa umma utawaona katika vituo vya habari. Na sisi kwetu tunaweza tukasema ni shukrani kubwa sana, na tunafurahi kwamba mmefika haswa kuja kuzungumzia swala ambalo wazazi wengi wanaweza kuwa labda wanalisusia ama hawajui ama hawana uwezo wa kufahamu ni nini ambacho wanafaa kufanya wakati mtoto anapozaliwa. Chanjo kwa mtoto yoyote ni muhimu sana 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 sana. Maanake magonjwa ambayo yanapata watu ukubwani mengine yanaweza kuwa unaweza kuyazuia wakati mtoto akiwa ni mdogo. Kuna chanjo nyingi ambazo mimi mwenyewe mimi na watoto wawili. Na watoto wangu kuna chanjo, yani unakwenda hospitali mtoto mwezi wa kwanza, wa sita, wa tisa. Yani kunafika wakati unachoka, lakini lazima uvifanye kama unataka kuwa na mtoto ambaye yuko sawa, usisumbuke na matatizo.
Inaitwa marathon.
Kabisa.
Karibuni sana.
Asante sana.
Asante.
Chanjo ya kwanza, msikilizaji, tunazungumzia kuhusu matatizo ambayo yapo sasa hivi ambayo ni ukambi na surua. Kama hujui surua ni nini jamani, utakuwa anatuelezea
Watakuwa wanatuelezea. Labda wangeanza Anita kwa kutuelezea tu hali yetu ya afya sasa hivi iko namna gani, maanake kuna maswali mengi, kuna vitu vingi vinaendelea, are we okay, are we safe, namna hiyo.
iko namna gani. Tukianza na Dr. Amos.
Asante. Nataka kuhakikishia wakazi wa gatuzi la Kilifi kuwa Wizara ya Afya tumeweza kujizatiti na kupeana huduma. Tumeweza kufikisha huduma mashinani. Zamani ilikuwa watu wanatembea muda mrefu kwenda kupata huduma kwa zahanati, lakini ugatuzi umekuja na serikali yetu ya kaunti ya Kilifi imewezesha kufikisha huduma.
Yes.
Kwa hiyo watu wanaenda kwa kupata huduma kwa rahisi, na tumeweza kupeleka wafanyikazi katika zile zahanati. Kutoka zahanati, kama ugonjwa utakuwa pengine haukuweza kutibika, mtu anaenda kwa hospitali. Tuko na hospitali 9 kwa kaunti yetu, ambazo karibu every sub county iko na hospitali moja, so inakuwa referral kwa zile dispensary na health centers.
Okay.
Kwa hiyo twashukuru, hatuwezi kusema tuko wakamilifu, lakini tumejaribu kama gatuzi la Kilifi, huduma za afya zimefikia wananchi, na zile huduma za prevention, ukingaji, tumeweza kufanya miradi mingi ambayo tumeweza kuhamasisha wananchi. Haswa tunataka mwananchi achukue jukumu la afya yake.
Okay.
Tubadilishe tabia, tusiwe na mambo ya kulaumu, lakini kama umeambiwa kwa mfano osha mikono baada ya kwenda choo, osha mkono kabla ya kula, vitu kama hizo, very simple things, lakini zinaweza kukinga magonjwa mengi. Hata hiyo kuosha mkono pia, ugonjwa mmoja tutauzungumzia leo, unaweza ukakingwa tu kwa kuwa na usafi wa mazingira ya.
General cleanliness tu.
Okay.
Sio magonjwa yote yanafaa kwenda hospitalini, madam. Sio magonjwa yote yanafaa kukimbizwa hospitalini ama kukimbia referral hapa Kilifi.
Kwa sababu kuna yale magonjwa ambayo tunaweza kuyakinga tukiwa pale nyumbani.
Kwa kuwa usafi.
Kwa kuwa usafi.
Wakati mtu akisema mtoto ako na homa ya tumbo, huo ni ugonjwa wa aina gani?
Haya, sasa ya kwanza kabisa nitasema ya kwamba serikali yetu ya Kenya imeanzisha chanjo, na hizi chanjo zilianza zamani, si ni kweli? Zamani hata mimi nikizaliwa nilipata chanjo. Pengine hazikuwa nyingi kama zile ziko sahihi, maana utafiti umeendelea kuwa mwingi na tumeongeza chanjo. Sasa serikali yetu ya Kenya imefadhili kupitia serikali yetu ya Kenya na gatuzi letu la Kilifi likiwa liko ndani ya ile serikali ya Kenya, tunaanzisha chanjo hii inaitwa campaign. Chanjo ziko siku zote, but sahihi tunaanzisha chanjo mpya ambayo inaitwa Typhoid Conjugate Vaccine.
Typhoid conjugate vaccine. Okay.
Hii chanjo inazuia ugonjwa wa typhoid.
Okay.
Ugonjwa wa typhoid kwa Kiswahili ni homa la matumbo. Homa la tumbo. Sasa chanjo hii ni mpya. Hatujawahi kuipeana kama nchi na kama gatuzi letu hapa la Kilifi. Sasa katika huu mpango mzima wa campaign sijui Kiswahili chake tutasemaje? Ni campaign tu.
Kampeni tu.
Sasa tunaanzisha kampeni wiki hii ambayo inaanzia Jumamosi ya tarehe 5 mpaka tarehe 14. Hizo ni siku 10.
Jumatano.
Jumamosi ya tarehe 5 mpaka siku ya Jumatatu ya tarehe 14.
Okay. Okay.
Ukifanya hesabu hapo, hizo ni siku 10. Siku 10 tutakuwa na zoezi zima la kufikia wananchi wote wa Kilifi kuwapatia chanjo.
Okay.
Nikisema ni wananchi wote, sisemi ni kwamba ni kila mtu, lakini nataka kusema ya kwamba tunapeana chanjo mbili. Chanjo ya kwanza ambayo tutakuwa tunaipeana ni chanjo ya ukambi na surua, ambayo hii tunaita kwa kizungu au kwa kimombo, na watu wamezoea sana hivyo, measles rubella vaccine.
Ukambi na surua,
Measles rubella vaccine si chanjo mpya, na wananchi wengi wa Kilifi na hata Kenya nzima wanajua ugonjwa wa ukambi, wanaujua sana. Na ugonjwa wa ukambi hapo zamani kabla ya chanjo kusambaa kwa sana ulikuwa ukiua kabisa watu. Watu wanakufa, watu wanapofuka macho, watu wanakuwa na deaf network, wanakuwa yes, kutosikia kwa sababu ya complications za measles.
Macho, kutosikia.
Wakati mtoto ameshikwa na ukambi, atakuwa na mwili moto, atakuwa na rash mwilini, atakuwa na makamasi. But ikizidi sasa, ukizidi ndo pale mtoto anaweza kupata kulema hata ubongo, anaweza kupata deafness, anaweza kupata kuwa blind.
Blind.
Sasa hii chanjo ya ukambi si mpya kwetu, na caretakers wazazi wetu wengi wamejua hii chanjo tunaipeana mtoto akifikisha miezi 9. Tunapeana hii chanjo. Na chanjo hii tunaipeana tena mtoto akifikisha miezi 18, mwaka mmoja na nusu. Sasa chanjo hii tunavyoipeana, inatakikana tufikie 95% kama si 100% ya watoto chini ya miaka 5 wapate hii chanjo.
Okay. Okay.
Sisi kama gatuzi la Kilifi, mimi nitasemea gatuzi la Kilifi kwa sababu mimi niko Kilifi sahihi. Sisi kama gatuzi la Kilifi hatujafikia hapo.
Tuko asilimia ngapi saizi?
Sahihi tuko 79% kwa ile chanjo ya kwanza ya miezi 9.
Okay.
Na 60% kwa chanjo ile ya chanjo hiyo ya ukambi ya miezi 18. Hivyo basi ni kwamba wazazi wetu wengi hawapeleki watoto wao kwa chanjo. Sio wote. Maana kama tuko 79%, Si ni kwamba kuna asilimia hapo ambayo hawapeleki watoto, hatuwafikii wale watoto.
Hawapeleki, yes. 21 hiyo.
Yes. Sasa kulingana na hii chanjo, tunapopeana watoto wetu chanjo, hizi chanjo, kila chanjo katika zile chanjo zote ambazo tunapeana, kila chanjo ina kiwango chake cha kufikia kinga kamili.
Okay.
Sasa hii chanjo ya ukambi inafikia kinga kamili 80%, hiyo chanjo yenyewe 80%.
80%.
So kama kwa hili eneo hapa la Kilifi tuko watoto 100 na tumepata sote watoto 100 ile chanjo, watoto 15 hawatapata kinga 100%.
Okay.
Labda hapo tu kwa the missing 15%. Hawatapata kinga kwa sababu kuna upungufu wa chanjo, hawatapata kinga kwa sababu hawatafata ile process mpaka mwisho.
Watakuwa wamepata hiyo process mpaka mwisho, wamepata chanjo, lakini hizi chanjo kuna ile inaitwa efficacy that sasa hili ni neno la Kizungu
Maanake unatukoroga.
lakini kulingana na chanjo yenyewe ilivyotengenezwa. Sasa tunapopata sisi watoto 100 chanjo hii, sote watoto 100 tumepata 100 kwa 100, kuna 15% miili yao haitapata kinga kamili, kwa sababu hizi chanjo nikipewa mimi kama Christine, huenda na mafua, huenda nina homa, though hata si homa kubwa, lakini mwili wangu hautachukua zile chembe chembe kamili zote kwa sababu ya vile mimi nilivyo.
Okay.
Sasa hiyo chanjo ndivyo ilivyo.
Kwa hivyo ni kwa sababu ya changamoto za kimaumbile
Yes.
Hormones.
ama immune system yako.
Yes, immune system. Sasa kwa sababu hiyo ndiposa huwa tunasema ya kwamba ndiposa serikali huwa inapeana chanjo ya kampeni baada ya miaka miwili mitatu hivi, baada ya kuwa tumeendelea na chanjo zetu za kawaida kule vituo vyetu vya afya, miaka 2 mpaka 5 hapo tunakuja na kampeni ili tufikie watu wengi zaidi. Tukifikia watu wengi zaidi, basi kuna ndiposa hapo tumeweka kama tunasema wall, tumeweka wall ya wall hii wall ni kusema sasa tumeongeza immune, tumeongeza kinga kwa hao watoto. Mtoto tayari alipata hiyo chanjo, lakini tunamuongezea ili kama hakupata 100% iongezee ndo apate hiyo 100%, asipate
Yes. Iongeze juu juu. Hilo hata nilikuwa ndo swali ambalo lilikuwa laja kwamba mtu anaweza kadungwa chanjo, kwa mfano kama amedungwa chanjo akiwa miezi 8, miezi 9,
9.
9.
anaweza dungwa tena shindano ama akirudishwa tena inaweza mdhuru.
Haimdhuru. Ndiposa sasa tukiongeza tena ile dozi anapata kinga 100 kwa 100.
Okay.
Unaona? Sasa ni kama booster, yes.
So ni kama booster. Okay.
Sasa serikali wakati ilipoingiza hii dozi ya pili niliyokuambia kwamba ya second dose ya 18 months, mtazamo wa serikali nilikuwa ni kwamba kila mtoto atapata chanjo ya kwanza ya miezi 9 na kila mtoto atapata chanjo ya pili ya miezi 9.
Okay.
Lakini kufikia sasa hatujafikia hilo lengo.
Lakini chanjo zipo ama?
Chanjo zipo.
Okay. Swali kwa afisa mkuu wa afya Bwana Amos Ndege.
Afya ya umma.
Afya ya umma. Katika hichi kipindi cha ni siku 10, kampeni ya siku 10, tunalenga watu wangapi?
Yes. Yes.
Tunalenga kutoa chanjo namna gani? Na pia maeneo ni yapi ambayo tutaingia kuhakikisha kwamba zile stopovers zipo na watu wamejitokeza? Alafu pia mtuelezee shughuli hii ilikuwa inafanyika door to door awali katika kampeni za serikali kutoa chanjo kwa watu. Kwa tunabisha milango na kuweza kuingia, tunahakikisha kila mtoto ambaye yuko katika ile nyumba anapata chanjo. Ni nini kimebadilika sasa hivi?
Sasa chanjo ziko tofauti, na hizi chanjo tunaenda kupeana ni za kudunga, za sindano. Kwa hiyo wacha nianze kwanza niwaambie wale watu tumelenga katika chanjo hii mwanzo hii ya ukambi na surua. Sisi tumelenga watoto au ni watoto chini ya miaka 5, 234,250.
Wangu wako hapo hapo.
234,250.
Yeah.
Okay.
Hao ni watoto ambao tunataka kuwakava, na tuko na chanjo ambayo imekuja sawia na hiyo population.
Okay.
Alafu hii chanjo ya pili ambayo tumesema ni TCV, Typhoid Conjugate Vaccine. Tunatarajia watoto 600,300, 638,487.
Okay.
Hawa ni watoto kuanzia hiyo miezi 9 mpaka before 15th birthday, miaka 14 point
0.9 kabla afike miaka 15.
0.9.
Yes.
kabla afike miaka 15.
Okay.
Okay. Hiyo ni ya typhoid.
Hawa ndo, hiyo ni ya typhoid. Sasa hapa kuna watoto chini ya miaka 5 ambao wamezidi miezi hiyo, kuanzia hiyo miezi 9 watapata chanjo mbili na measles.
Chanjo mbili ya typhoid na measles. Okay.
Alafu wale wengine kuanzia miaka 5 mpaka hiyo miaka 14 watapata chanjo moja hiyo ya typhoid.
Okay. Okay.
Sasa hawa wa chini ya miaka 5 tunatarajia watakuwa wako majumbani na wengine wako pengine skuli za chekechea, lakini hawa wengine wengi tutakuwa tunawapata mashule.
Skuli. Naam.
So mtakutembea mashuleni pia.
Kwa hiyo vituo vyetu vitakuwa sana sana mashule, kwa sababu mashule kuko na hiyo population ni kubwa. Kwa hiyo tutakuwa tunaweka kituo kwa shule, tupambane na hawa watoto, tuwasaidie wapate chanjo. Alafu pia tunalenga vituo vingine tunaweka vya temporary katika makanisa, katika masoko makubwa makubwa, ambapo tutaweka pengine tutawatangazia watu ile plan vile tunaenda, kama tutakaa siku 2 Charoamae, tutakaa siku 2 soko ya Mariakani au soko ya Mtwapa, tutawajulisha. Na zile makanisa vile tutaweza kurotate, na mahali pengine urban, hata kama ni huko Garashi pengine tutasema hapa tutakaa siku moja. Kwa hiyo hatutatembea nyumba kwa nyumba, kwa sababu ya hii chanjo si chanjo kama ile ya matone. Chanjo ya matone huwa iko rahisi na haina mambo mengi, lakini hii ni mtoto ambaye atataka kudungwa sindano. Kwa hiyo inatakana mama atayarishwe, yeye mama mwenyewe atayarishe mtoto vizuri, apewe chanjo. Na kwa kawaida watu huwa wanafikiria mtu akipewa chanjo tu yuaenda zake, lakini ukipewa chanjo unatakana ukaekae kidogo tuangalie vile mwili, yeah.
Ina react.
Kuna madhara yote ambayo mnatarajia labda?
Kwa sababu hakuna madhara makali ambayo tunatarajia, lakini kulingana na vile chanjo wakati mwingine hupeana, mtoto anaweza akadungwa chanjo baadaye akaanza homa. So hizo ni vitu ambazo ziko kawaida, lakini huwa tunaambia mama, kama umeona mtoto tumempatia chanjo na pengine amepata homa au mwili moto, basi utujulishe ili tuweze kufuatilizia.
Okay.
Okay.
Msikilizaji, ndani ya studio tuko na maafisa, tuko na wageni wawili, na wageni hawa hawakuja tu kuja kutusalimia ama kuja kutuangalia. Wamekuja na vitu ambavyo ni muhimu sana, na vitu hivi ni kuhusiana na watoto wetu ambao wapo kuanzia miezi 9 mpaka miaka 10 na akielekea miaka 15. Sawa sawa. So kama unajua mtoto wako hajapata hizi chanjo, maana hizi chanjo ni mpya zingine, na ni lazima watoto wetu tuwakinge dhidi ya magonjwa ambayo yanaweza tukayapima, tukayakinga. Tuko na Dr. Amos Ndege ambaye ni afisa mkuu wa afya ya umma pale Kilifi County, alafu tuko na Mama Christine Mataza ambaye ni afisa wa chanjo kaunti ya Kilifi. Kama uko na swali lolote, ujumbe na laini zetu za simu tutakuwa tunazifungua baada ya kutoka madukani tupate gulio la Coco sasa hivi tu. Tukirudi tutakuwa tunafungua laini zetu za simu. Kumbuka ni 0723 989 989. Nambari ya ujumbe mfupi pia nayo ipo wazi 0104 111 000. Mazungumzo ni kuhusiana na chanjo ya ukambi na surua.
Wakati tunaelekea madukani, Anita, jambo moja ningeomba labda wageni wetu waweze kumkumbusha msikilizaji wetu kule nje, ndo manake tukitoka madukani turejee awe ameshika tarehe za kampeni ambapo chanjo, shughuli ya kutoa chanjo itaanza, ili kama wazazi wako pale nyumbani wanapojiandaa kuuliza maswali yao, wao wanajua wanauliza maswali wakijua siku ambayo kampeni ya kutoa chanjo inaanza rasmi. Madam.
Asante sana. Tunaanza chanjo yetu tarehe 5 ambayo ni Jumamosi hii inayokuja ya kesho kutwa mpaka tarehe 14 itakuwa Jumatatu ya ile wiki nyingine. Hizo ni siku 10. Tutakuwa tuko kwa vituo vyetu vyote vya afya mpaka Jumapili.
Mpaka Jumapili.
Tutakuwa vituo vyetu vyote vya afya vitakuwa vinapeana hiyo chanjo. Tutakuwa tunaenda nje mashule kule kwa vituo, tutakuwa tumeambia katika hizo communities, tutaambia leo tutakuwa kama ni kwa Charuamae, kama tutakuwa Malindi, Maweni, tutakuwa mahali gani kwa siku ngapi. Kwa hivyo vituo, kuna vile vituo vya kutembea ambavyo leo viko hapa pengine siku 2, siku 3, alafu wanaenda upande mwingine, kwa sababu hatutaki wananchi wetu watembee mwendo mrefu kufuata hizi chanjo.
Okay.
Okay.
Na chanjo hizi ni salama. Chanjo hizi ni salama. Chanjo ni ya measles, rubella na typhoid conjugate vaccine ikitarget homa la matumbo.
Napenda alivyosema Mama Christine kwamba chanjo hizi ni salama.
Ni salama.
Maanake wapo wengine kwenye dini zetu hizi
Alafu nadhana
tunashuku sana chanjo. Tutakuwa tunazungumzia pia usalama wa hizi chanjo tutakaporejea.
Asante.
kamili kutoka kwa Hamisi Kombe. Lakini kabla tujafika huko, tumekujuza hapo ndani ya studio tuko na wageni. Tuko na Dr. Amos Ndege ambaye ni afisa mkuu wa afya ya umma Kilifi County, na mkono wangu wa kulia tuko na Mama Christine Mataza ambaye ni afisa wa chanjo Kilifi County. Sawa.
Hujamalizia na daktari ambaye akwenda shule ya daktari?
Na pia tuko na daktari ambaye hajasomea chochote na wala si daktari wa mitishamba, ni daktari wa maneno, Dr. Joseph Marwa.
Oh, asante.
Alafu mimi ni mwongezi tu. Na mazungumzo yetu ni kuhusu chanjo ambazo zinafaa kupeanwa kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 15, tarehe 14 mwezi huu wa 7, siku 10 kamili za kupeana watoto wetu chanjo.
4 4.
Kama una swali lolote, nambari zetu za simu zipo wazi 0723 989 989. Hello, Coco Asubuhi.
Hello.
Vipi?
Poa, habari asubuhi.
Nzuri, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Sister Peris, niko Kilifi.
Karibu sana mama.
Swali langu kwa daktari, nikikumbuka enzi zetu za shule, kuna kipindi tulikuwa tunaletewa chanjo kule shule, na hizi chanjo kulingana na ufahamu wangu ulikuwa nafahamu kama zilikuwa chanjo sijui za tetanus, but alafu kuna kipindi ilikuwa wanafunzi wengine wanatoroka kwa sababu kuna rumors walikuwa wanasema ni chanjo za family planning hizo, mnapewa chanjo nyinyi wajinga, ili msishike mimba, sijui vitu kama hizo. So mi nilikuwa nikikia wakati niko primary, although sikuwa nakimbia, lakini kuna watu walikuwa wanakimbia hizo chanjo wakienda nyumbani, wakati watu wanadungwa wengine wanasepa. Sasa nilikuwa na swali langu kwa daktari, kwa maana ametangulia kusema kuwa hizi chanjo ni salama, kumaanisha kuna chanjo zingine huwa si salama. Je, hizi chanjo zilikuwa tukidungwa tukiwa shule zilikuwa ni salama ama si salama? Halafu kuna swali lingine kuhusiana na hizi tembe hizi zenye huwa zinazungushwa na hawa madaktari humu vijijini mwetu na hawa wazee wa mitaa, hizi za matende, zile matende guu, ile zile za miguu kufura, zinasemekana za miguu kufura. So kuna time wengine wanakula wengine hawakuli, na kuna hizo rumors za kuwa hizi tembe si salama, hizi tembe sijui wanataka watu waupungue kwa dunia, mmekuwa wengi. Je, huwa ni kweli ama ni dhana tu za Waafrika?
Asante. So I think maswali yake ni mawili lakini ni moja. Usalama wa chanjo ambazo zinapeanwa na dhana ambayo ilikuwepo kwamba hizi chanjo ambazo watoto wetu wanapewa zilikuwa ni za family planning. Naomba kabla tuchukue simu nyingine you clarify that.
Asante sana, asante sana msikilizaji kwa hilo swali. Chanjo ambazo tunapeana sahihi kama vile nimesema ni salama kwa sababu zimefanyiwa utafiti. Chanjo ya ukambi si chanjo mpya. Watoto wetu wamepata, sisi wenyewe hata tukiwa wadogo tulichanjwa na mpaka sasa watoto wanachanjwa. Kwa hivyo chanjo hii ni salama, ilifanyiwa utafiti na ni salama. Na hiyo chanjo ya pili ambayo ni typhoid conjugate vaccine, hiyo chanjo pia ni salama, imefanyiwa utafiti na ni dhana. Mimi wacha nikwambie, niseme tu hivi ya kwamba ni dhana, kwa sababu wakati tulipokuwa tunapeana chanjo ya tetanus toxoid miaka ile ya nyuma kwa watoto wetu, ilikuwa ni kwa sababu serikali tulikuwa tunapata vifo vingi vya ugonjwa wa pepo punda.
Sasa kwa sababu hii chanjo ya tetanus ikipeanwa na ukifuatilizia, ukipata dozi zako zote, una miaka 20 bila chanjo yote na wewe utakuwa salama. Utakuwa salama dhidi ya huo ugonjwa wa pepo punda. So tulipowapelekea watoto wetu, kama vile anavyosema msikilizaji, ni kwamba wengine walitoroka kweli, lakini wale waliopata walipata kinga. Na tukisema hivi, hata kama hiyo chanjo dhana ni kwamba watu walikuwa wanasema ni ya kupunguza idadi, kunaye mtu ambaye hajazaa, ambaye alipata chanjo na hajazaa.
Mimi nilipata niko na watoto wawili.
Watoto wazazi wanaendelea kupata watoto na wanaendelea kupata chanjo. Na ile chanjo ile ya pepo punda ni chanjo tu ile ambayo inapewa wamama wakiwa wajawazito, mpaka leo tunaipeana.
Okay.
Yes, kwa hivyo chanjo zile serikali inaleta huwa ni salama kwa sababu zimefanyiwa utafiti. Hakuna serikali itakayotaka watu wake wafe au wasizae tena. Hiyo nchi sitakuwa haina watu sasa. Kwa hivyo hizo ni dhana ambazo ni dhana potovu, na ametajia pia kwamba kuna tembe ambazo zimezungushwa na zimeendelea kuzungushwa kwa miaka sasa za kukinga dhidi ya matende.
Kweli. Matende.
Na hizo tembe zimesaidia tu sana sana sana, kwa sababu zinatoa minyoo. Kuna watu walikuja kabisa kutupatia ushuhuda ya kwamba mimi minyoo imetoka, yani nimeenda chooni nikaona minyoo imetoka. Na ukiangalia watu ambao wamezifuatilizia hizi dawa, basi hata huo ugonjwa wa matende guu umepungua kwa sana. Hatupati new cases kwa wale watu ambao wamemeza hizi dawa. Hasa hizi dawa huwa ni salama.
Okay.
Lakini mara nyingi kama mtu hajapata ule ufahamu na ile elimu ya kumtosha, ataleta dhana ambazo zinaweza kuwa za upotofu na akafanya wengine wasizitumie zile dawa au zile huduma kwa sababu ya habari, atakuwa hana habari za kumtosha au elimu ya kumtosha.
Okay. 0723989989. Hello cocoasubuhi.
Yes, COCOFM.
Vipi?
Mimi poa poa, vipi huko?
Karibu sana.
Mimi naitwa Lamek Masha kutoka Kilifi. Kwanza kabisa nisalimie Dr. Ramos hapo na Tony Christine.
Asante, tumesalimika.
Sasa mimi nauliza swali hii kwa niaba ya wengi kwamba hii chanjo hasa hii ya typhoid hii mpya hii, wengi wanauliza, wazazi wengi huwa hawana imani na vile serikali inapeana hii chanjo, wanasema labda vile umesema ule mwenzangu kwamba si salama. Sasa kule nyanjani wale wazazi ambao watakuwa wanakataa watoto wao labda wasipate hii chanjo, serikali inachukua hatua gani? Kwa sababu ni muhimu kwamba serikali iweze kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa salama pia. Na sasa wale ambao wanakataa kule, kuna wazazi wengine huwa wanakataa kule nyanjani kwamba hii chanjo ndio si salama, na tunajua ni salama, lakini serikali inafanya hatua gani kuhakikisha kwamba kila mtoto ataweza kukubaliana hii na aweze kupata hii chanjo?
Asante.
Labda
Asante kaka, na nataka kusema hivi.
Dokta.
Wajua huduma za afya ni vitu ambazo zinasaidia watu na huwa tunaendelea kuelimisha watu. Siku hizi huwezi kulazimisha mtu kuchukua huduma, lakini tutaendelea kuwaelimisha, na tuko na maofisa wetu wa afya katika kila gatuzi, kila ward ambao wanaendelea kuelimisha watu. Kwa hiyo tuwaomba wananchi wasikize hao maafisa kwa umakini, wakiwa na maswali yote waulize ili wasaidike, kwa sababu ni muhimu mtoto wako apate kinga.
Okay.
Lakini kama utakuwa sasa utakuwa una upinzani ambao utakuwa hauna mwelekeo, mtoto wako atakuja pata madhara, na pengine hatuombi vibaya, lakini kama ni mambo na kupoteza maisha au adhoofike hali ambayo atakuwa hawezi kufanya maisha yake, itakuwa si vizuri. Tutakuwa kuhakikishia kuwa serikali tumesema inaleta chanjo ambazo ziko salama. Kuna shirika linaitwa Kentag ambalo lina monitor chanjo zote. Kwa hiyo lazima ipitishwe chanjo ndio iletwe kwa wananchi.
Okay.
Kwa hiyo twaomba wazazi wachukue majukumu ya kupeleka watoto wao wapate hizi chanjo. Asante.
tukichukua hiyo swali, simu nyingine, utatuelezea wale ambao wanakaidi hatua zipi zinafaa kuchukuliwa, mtafanya nini? Lakini kwanza tuchukue swali ya msikilizaji.
Hello cocoasubuhi.
Ladhayapwani.
Salama sana. Kwa kifupi swali lako ndugu yangu.
Sawa. Mimi kwa kifupi tu, huyu ni Hassan kutoka Sabasaba.
Karibu.
Kama mimi sahihi Ninasikiza radio, ninajua ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kuna wale ambao hawasikizi maredio, alafu pia hawa maofisa wengine hawafiki, kwa sababu kuna kweli wako ambao wamemwagwa kwa kila sehemu, lakini sasa kuna wengine hawafiki, wako kule ndani ndani zaidi. Je, hawa ambao hawafiki ndo wanapata huo ujumbe? Je, hao wataelimishwa vipi mpaka waelewe? Hilo lilikuwa ndo swali langu.
Asante.
Asante.
Sasa kaka, elimu inafika kwa sababu twashukuru Kilifi County tuko na maafisa ambao wameandikwa kazi na serikali, na pia tuko na maafisa wa kujitolea tunawaita CHP au pengine wanaitwa CHV. Hawa wote tumewafundisha mambo ya hii chanjo, na kila mahali Kilifi County kuna yule mtu wa chini, kuna CHP. So kama ile habari ambayo utapatiwa na CHP itakuwa haitoshelezi, kuna hao maafisa wa afya, na tumeweza pia kuwafundisha washikadau wengine, tumeweza kuambia apart from wale ambao tunafanya na wao, kuna washikadau ambao tumeweza kuwafundisha na tunatarajia hii elimu itafika. Na tumeendelea pia kupeleka habari hizi kwa mashule, tutawazungumzia watoto na watoto wameendelea kuzungumziwa, wakifika nyumbani wataweza kuelezea wazazi wao.
Okay. Msikilizaji, naomba iwe wazi kwamba kuanzia tarehe 5 mpaka tarehe 14 huu mwezi wa 7, chanjo ya typhoid na measles zitakuwa zinapeanwa katika vituo vyote vya afya, na pia shuleni watakuwa wanazunguka katika masoko. So wewe jua tu chanjo itakuwa iko available Makanisani.
Makanisani.
Kama umepata huu ujumbe, tafadhali kwa heshima na taadhima, naomba umwambie jirani yako kwamba kuna chanjo ambayo watoto wanapewa kuanzia mtoto wa miezi 9 mpaka miaka 15, tukielekea kama tunaingia mwaka 13 tuingie kabla afike 15 years. Hizi chanjo atakuwa anapewa. Tafadhali mzazi, hakikisha mtoto wako anapata hii chanjo, hizi chanjo ya chanjo za typhoid na measles, ili tukinge matatizo ambayo yanaweza katukumba wakati watoto wetu wanazidi kukua. And it's not cheap. Kutibu typhoid is not an easy affair.
Okay.
Yes.
0723989989. Piga simu uliza swali lako.
Hello, Coco Asubuhi.
Hello Coco FM.
Vipi?
Salama sana. Habari hapo studio?
Mzuri, tunazungumza na nani kutoka wapi?
Anaongea na Ilikai kutoka Vipingo.
Karibu sana.
Sasa ningetaka tu niwakumbushe hapo wakisema kwamba kuna hiyo chanjo kwamba wamesema watakuwa wanatembelea makanisa, kutakuwa na hizo sehemu ambazo zimewekwa pia na serikali. Na pia ningependa kuwakumbusha pia wasisahau pia madrasa pia ni sehemu moja ambapo pia ni rahisi kupata watoto na kuwafanyia hayo matibabu.
Okay.
Sasa mimi swali langu tu ni moja, nilikuwa nataka kuuliza huyo mkubwa anayesimamia mambo ya afya ya umma. Ni kuuliza tu, je, serikali ya kaunti imejipanga vipi kutokana na magonjwa haya ya kama ya mkurupuko haya kama vile tuliona kama corona? So nilikuwa nauliza yani, je, serikali imejipanga vipi ama ina uhakika wa usalama wa afya ya jamii iko, yani imejipanga kiwango gani ambacho iko tayari katika kupigana na haya magonjwa ya jumla tu ya watoto, ya watu wazima wote? Nataka tukujua hilo kwa leo.
Okay.
Kama Bwana Amos nimemwelewa. Anasema sasa hivi kuna uwezekano wa kupata outbreak pia magonjwa mengine tofauti na hizi chanjo ambazo tuna prioritize. Are we safe? Are we ready?
Asante. Sisi kama serikali ya kaunti ya Kilifi, Department of Health, tuko na ile tunaita contingency plans. Sasa Kiswahili safi itakuwa
Mipango ya kujizuia.
Mipango ya So katika magonjwa yote ya mkurupuko
kujilinda.
Mkurupuko
tuko na contingency plan ya kama vile inavyoshughulikiwa.
jinsi inavyoshughulikiwa.
Sasa hii tuko na contingency plan ya ugonjwa wa cholera, tuko na response plan ya mpox. So kama kumetokea kitu tukisikia in the world au kwa jirani zetu au within Kenya kuna ugonjwa fulani, huwa sisi tunaandika tayari hiyo contingency plan, na tuko na maofisa wa afya ambao tunawaita disease surveillance. Wao kila siku wako hapo kuangalia takwimu, magonjwa haya yanaenda hivi, na kusikiza kule kwa wananchi kuna ripoti gani ya ugonjwa gani.
Okay.
So wakipata dalili zozote, wale maofisa wanatembea huko kwa hizo vijiji na wanaleta ripoti, tunafanya utafiti au investigation tuweze kujua kama kuna shida gani, na tunaweza kurespond. Kwa hiyo tuko na mipangilio kamili ambayo tumeiweka.
Kuna sheria yoyote ambayo inawekwa kwa mzazi ambaye anazuia mtoto wake kupata chanjo kama alivyouliza Maro? Kwa mfano kama mimi kama mzazi nimekataa mtoto wangu asipewe chanjo. Kwa mfano bahati mbaya tu ule mtoto ule ugonjwa ambao uko na chanjo umemkuta.
Sheria ipo kulingana na kifungu cha sheria ya Kenya Cap 242. Kuna mahali ambapo tunaangalia vile magonjwa ya kuambukiza. Lakini kabla kuenda kwa sheria huwa tuko na maofisa ambao wanazungumza na wananchi. Tunataka mwananchi azungumziwe, aelewe, achukue jukumu lake la afya. Kwa sababu kama tutaendelea kuchukua watu kuwashtaki itakuwa si vizuri, lakini tunaendelea kuwaelimisha mwanzo, na kama itakuwa sasa ile ugonjwa utakuwa unaleta hatari kwa umma, basi sheria itafuatwa.
Okay.
Wito kwa msikilizaji wetu, labda tukipokea simu ya mwisho utatuelezea pia wito kwa msikilizaji wakati tunamaliza mazungumzo.
Hello COCO Asubuhi.
Yes, ni Salim Kea.
Karibu sana Salim Cheo, kwa kifupi tu swali.
Shukran. Swali langu liko hapa kwa usalama wa chanjo. Tulikuwa na kuna kanisa moja nchini ambalo lina hospitali.
Pole. Wito kwa wananchi ambao wanasikiliza kipindi sasa hivi, ambao wana watoto na hata jirani yake na mtoto.
Asante. Wito kwa wananchi wetu wote wa Kilifi ni kwamba kuanzia tarehe 4 mpaka kuanzia tarehe 5 ambayo ni Jumamosi hii ya kesho kutwa mpaka tarehe 14, serikali yetu ya Kenya na gatuzi letu la Kilifi tutapeana chanjo kwa watoto wote kuanzia miezi 9 mpaka miaka 14. Chanjo hii ni ya measles rubella kwa ugonjwa wa ukambi na chanjo ya typhoid conjugate vaccine kwa ugonjwa wa homa la matumbo au typhoid fever.
Okay.
Chanjo hizi zitapeanwa kwa vituo vyetu vyote vya afya kuanzia hiyo siku ya Jumamosi tarehe 5 mpaka tarehe 14. Tutakuwa mashuleni, tutakuwa misikitini, kule kwenye madrasa na kwa vituo vingine vyote vya kutembea kama masoko au mitaa ambayo iko mbali na vile vituo vya afya. Watu wahuduma wa afya watatembea huko kote wakipeana hizi chanjo. Chanjo hizi ni salama kwa watoto wetu. Tupeleke watoto wazazi ili tuwe salama, tuepuke haya magonjwa ambayo yanaendelea kututatiza. Asanteni.
Daktari
Pia mimi napenda kushukuru na kuwaomba wananchi wa Kilifi tuweze kufuatilizia chanjo hizi, na tumeambiwa baada ya hii kampeni hii chanjo ya typhoid conjugate itaingizwa katika ile routine immunization. Kwa hiyo watoto wataendelea kupatiwa chanjo na wataweza kukingwa na hayo magonjwa. Kwa hiyo sote tujitokeze, tuwalete watoto wetu na tupate huduma hii ya chanjo. Asante.
Okay, asante. Labda tukimalizia tu Anita, kwa sababu ya muda, kuna mtu alikuwa ameniuliza niweze kuwauliza upande wa hii chanjo ya typhoid. Kuna ile ya kupewa dose na kuna injection. So tuna stick na injection.
Typhoid hiyo itakuwa ni injection, si oral.
Sio oral. Okay.
Okay. Jamani, asanteni sana msikilizaji kwa kupiga simu kuuliza maswali. Ila jamani, naomba tupate habari kutoka kwa Hamisi Kombe, wageni wetu. Tumeshukuru sana na tunatumai mkiwa na information yoyote ambayo msikilizaji anafaa kuwa nayo, tunawakaribisha tuje tukae chini tuongee ili nao wajue ni kipi ambacho, maana unajua kuna watu wanasema watu wetu wanani wa afya hata hawatujali au hatuna information. This is an easy way ya wao kujua ni nini ambacho mnapanga na ni vipi watoto wetu wanaweza wakaishi vizuri na mama wajawazito wanaweza wakaishi vizuri.
Asante.